Kusisimua iliyojaa simanzi. Naomba nieleze kwenu tena kwa uchungu, ni habari ya kusisimua iliyojaa simanzi. Naomba nieleze kwenu tena kwa uchungu. Ilikuwa ni likizo ndefu ya masomo yangu. Nilipofunga shule nikaelekea kwa kaka yangu. Nilipofika nikakaribishwa tena kwa furaha. Nikaulizwa habari za masomo nikajibu nzuri. Kaka yangu alikuwa na biashara, lilisheheni bidhaa nyingi tena za gharama. Baada ya siku mbili kaka yangu akaniomba nimsaidie kazi ya kuuza duka, ila alinipa sharti la kuuza duka, nami nilipokea kwa sababu sikujua lolote kuwa nitakapokuwa nauza vitu pesa nitunze kwenye kabati, wala siruhusiwi kuihesabu. Kuwa nitakapokuwa nauza vitu pesa nitunze kwenye kabati, wala siruhusiwi kuihesabu. Kweli niliendelea kutii sharti lake, ila kuna kitu ambacho kilinishangaza. Mimi nilikuwa wa mwisho kufunga duka, tena nilikuwa wa kwanza kesho yake kufungua. Pesa nilivyoziacha jana, kesho yake tofauti. Nilikuwa nikizikuta hizo pesa zimekwisha kupangwa. Pesa nilivyoziacha jana, kesho yake tofauti. Nilikuwa nikizikuta hizo pesa zimekwisha kupangwa. Baada ya wiki mbili kupita, nikasema haiwezekani, leo lazima nijue huwa nani anazipanga pesa. Nikafunga mlango kwa malengo ya kuondoka, nikaamua kutulia pale nje mpaka nijue. Mara nikasikia muungurumo wa sauti ya ajabu, ilikuwa ikitoka dukani. Nikachungulia kuangalia vizuri jamani, kwa macho yangu nikaona sura ya mama yangu aliyekwisha kufa. Kuangalia vizuri jamani, kwa macho yangu nikaona sura ya mama yangu aliyekwisha kufa. Alikuwa akizihesabu pesa zile kabatini. Nikapata mshtuko mkubwa na hofu moyoni, nikatoka mbio mbio mpaka nyumbani, nikilia kilio cha majonzi makubwa sana. Kaka kwa mshangao kauliza, unalilia nini? Bila kusita nikamweleza niliyoyaona. Akapata mshtuko mkubwa, akaishiwa nguvu, akasema, sasa mdogo wangu umefanya nini? Ndipo akaanza kaka sisi kutueleza kisa Cha kufanya mpaka mama yetu afariki. Eti alienda kwa mganga huyu kaka yetu ili akatafute dawa ya kuwa tajiri. Bila wasiwasi, mganga naye alimpa shariti, mtoe kafara mama yako ndipo utajirike. Bila wasiwasi, mganga naye alimpa shariti, mtoe kafara mama yako ndipo utajirike. Kaka alimuua mama kwa tamaa ya pesa. Jamani, bila huruma mama yetu alikufa. Eti aliambiwa nyota ya utajiri ipo kwa mama yetu, hajui nyota ya utajiri ipo kwa Mungu Baba. Siku chache kupita, kaka yangu kafirisika, hata hana pa kuishi, anaishi majararani, analia kilio, jamani nifanyeje? Hajui apate wapi msaada, kamuua mama, analia kilio, jamani nifanyeje? Hajui wapi apate msaada, kamuua mama. Oh, ni bora
Ni bora kuwa masikini
ukaishi maisha ya furaha
ukaishi maisha ya furaha
kuliko
kuliko kuwa tajiri
ukaishi maisha ya karaha.
ukaishi maisha ya karaha.
Ni bora
Ni bora kuwa masikini
ukaishi maisha ya furaha
ukaishi maisha ya furaha
kuliko
kuliko kuwa tajiri
ukaishi maisha ya karaha, mpendwa.
ukaishi maisha ya karaha.
Hata ukiwa maskini
Hata ukiwa masikini usimwache Mungu, tarajia maisha mazuri mbinguni kwa Baba.
usimwache Mungu. Hata ukiwa maskini
Hata ukiwa masikini usimwache
usimwache Mungu, usimwache Mungu.